Ziende sawa. Hazitaenda sawa. Joey! Hazitaenda sawa. Hawezi kuja Kenya kujificha hivi chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji, ding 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 ding. Alafu mambo iende sawa. Haiwezi enda sawa. Haiwezi enda sawa. Ha? Anything imehusishwa na uganga iendangi sawa. She wasted a lot of money coming to Kenya aliwacha tu anakaa Somali women, okay? Aliwacha tu macho peke yake. Anakuja kujificha hapa. Kazi imemuishia, gifters wamemtoroka, Nigerian wamemkataa. Saa hii kitu yeye anapanga ni manguo kwa wardrobe na vyombo kwa kitchen. Foundation imefail. Atieno mamina kinyi to ji oluoro. Nyako mamin TikTok jojuogi olalgo. Atieno majandere to jogi ochamo. Atieno majajaman to jogi olalgo. Joey! Joey! Mimi sahi I want to start mourning people one by one. Ukienda kwa mganga naanza kukumourn one by one, sikudanganyi. Because I know one thing. I know one thing. Anytime umeenda kwa mganga kuna vitu zako hazitawahi enda sawa. Anytime umeenda kwa mganga, Nyako aliwacha kazi, foundation kaput, Nigerian kaput, talk tap kaput. I'm telling you. And this waganga will teach, will punish you more than any person will punish you. Mark my words. Hao waganga watawapunish kuliko venye watu watawapunish. Mark my words. So hizi napanga tu huko manguo. Guys, nataka kuarrange my skirts, my bras, my tops, my bikers, my pajamas. I want to arrange my bui bui. Huh? I want to arrange my kitchen. I want to arrange my ocean. I want to arrange my... Wait, cheza na waganga bwana. Cheza na waganga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I know TikTok very well. Media PR. Hawa watoto wa Milly ni promises za hewa wanapewa. I said it when Milly, hiyo siku ya kuzika Milly Nakuru nilikuwa ushaguzi ya county kwa kichaka nikiwa live. Niliambia Peter Kioi, wacheni kwenda kusainudhi huko kuambia watu wa mtoto wa Milly tutatenga, tutawajengea, tutawanunulia shamba, tutawajengea. I told you very, very well. Wacheni kupromise Brian wa Milly maisha. You did not listen. Una hang, sijui kwa nini hang. Nitasend live kwa hii simu nyingine. You did not listen. You did not listen. Say what is happening. Kila mtu anatusi Brian wa Milly. Kila mtu anatusi Brian wa Milly. Everybody is abusing Brian wa Milly right now. Sai kila mtu anatusi Brian wa Milly. I told you. Nikwambia guys, please, please. Bado na hang. So ile kitu inasumbua Brian wa Milly ni kwamba you promised Brian wa Milly heaven and you delivered nothing. That is the truth that all of you don't want to listen to. Sawa. Mli promise heaven, mka deliver hell. Okay? And that is the truth. Nakumbuka venye mlinitukana siku Milly alikufa. Nikisema ni I told categorically Peter Kioi, wacheni kwenda kwa matanga kupromise Brian wa Milly story mingi. Stop going to promise this guy venye mtamhamisha, venye mtampeleka Sudan, venye mtampeleka. Sai ile time umesota ndio grief na hit. Sai akiwa co-host amtai kumco-host. Niliona hiyo kitu jana. Akiwa co-host amtai kumco-host. Akicheza game akihost mwiti anataka pudi. Akikohost game co-host na amtai kumco-host because mnajua vizuri sana. Who is calling me? Ah. Niko pale nazinyang'anywa simu, acha nikucall. Huh? Sawa. So That is the issue with Brian Omili. Wacheni kukue pretenders. Mimi, if my parent dies today, TikTokers happen to come to our place. My friend, nyinyi peaneni eulogy kama venye mlikuwa mnajua Collo na mseme pole na mnyamazie hapo. Don't even dare tell me venye mtanichangia eh. Because those are hot air stories. Sawa? Hivyo ndio maana Brian ako depression kwa sababu mlimpromise kila kitu. Nikawaambia TikTokers comment section mlinitukana namna gani? You people, you abused me. You abused me. Very nice. Very nice. Nitapeleka Brian Omili pale ale kwa ile maji chafu ya Cindy aoge. Nitapeleka kwa ile maji chafu aoge, labda atapata nyota. TikTok sio rahisi. Everybody here is walisema uko na wivu eh. Imagine. And I knew what was going to come. I know promises za matanga. None of them has ever come to pass. None. None of them has ever come to pass. Ah. Otherwise nimeshatoka Siaya. Kila kitu iko poa. Nimerudi Nairobi jana kidogo kwa hustle. Halo.
Halo.
Ni aje?
Fiti sana Collo, kwaje?
Niko poa.
Ni yule mtu wa jana bro.
Oh, aya kidogo tu niko pale nanyang'anywa simu, wacha nikupigie.
Ati?
Niko pale nanyang'anywa simu, wacha nikucall.
Ah, sawa.
Haya. Eh? Sawa. Eh. Uko na mapua eh, niko na mapua kubwa. Napumua vizuri, fresh air. Mbona leo niko outside. Niko outside. We are outside. Nipo dina pana huyo anataka nimfundishe academic writing. So nda nini? Sikubeba laptop nikienda ushago. Kuna vitu I had to send him some links, sikutuma. Okay? I never sent him some links. Sawa, uko wapi? Niko kwa car wash. Nimekuja kuosha gari, nimetoka nyumbani. Ndio kale huko. Sawa. Maisha TikTok iko aje? Watu wanatap tap. Niliona game ya Nyakwar na Malisafi. I want to address Malisafi now. So Malisafi ni kuniuliza kama na kuaddress. Sasa nataka kukuaddress saa hii. Me, guys, mi mwenyewe sikupangi hawa watu. Me, these people, I know them, their life, their what, the way they are faking it all, the way they are struggling with loans, the way they are dinnering outside here. And I know these people deep. That is why si lunginge maber. Malisafi, whatever you are now doing is called disrespect. Wacha niwaambie ukweli, hakuna mtu atakwambia ukweli. Mimi nakuambia ukweli, and Collins Omondi ni kwenye Mavila Car Wash. Whatever you are doing is disrespect. Mtu akikosa kukugift, unamtukana venye amezeeka, unamtukana venye ni ajusa, unamtukana venye kiani yango, you don't kiss their ass, you do what? It is disrespect. And let me tell you, Malisafi, tumeona watu wako na Nakumatt group of supermarkets ilifungwa. Tumeona watu wako na Tuskys group of supermarkets ilifungwa. Tumeona watu wako na Uchumi group of supermarkets ilifungwa. I'm telling you, if you don't watch out, hizo saluni zako mbili haujui venye zitaisha. Mdomo ya watu ni mbaya, ndugu yangu, mdomo ya watu ni mbaya. Hawa wamama unatusi hapa wenye walikusaidia. Unajua TikTok ndio ilikufungulia saloon. TikTok ndio imekulea Malisafi. Wewe ulikuwa chokora Mombasa. Ni TikTok ilikuokota watu wakakugift King Rose wakakuinua ukafungua saloon. Sasa unatusi wale wenye wana give back to the society. Malisafi, I'm telling you, watch out. Watch out. We have seen enterprises falling down. Wacha hizo views zako mbili. You know I've come to your saloons. Those are just a mere saloon to me. I don't see anything big. Ingekuwa zinakupea pesa, au ungekuwa unaombaomba TikTok. So to me hizo ni takataka za kujisukuma kimaisha. To me you cannot address me with a saloon. Hivi nyama be. Hizo ni takataka za kujisukuma kimaisha because zingekuwa zinakupea pesa, au ungekuwa unaladre TikTok venye unaladre saa hii. Sawa sawa. So hizo kwangu ni takataka. I'm referring to your businesses as takataka. Okay?
Zingekuwa zinakupea pesa, zingekuwa haungekuwa una latre TikTok D design, haungekuwa unaita maya greediness TikTok D design. So definitely hazikupei pesa. Okay? Lakini respect people who are giving back to the society. It is not easy for a person to take his or her money to give back to the society. Not everybody is greedy like you. I saw you abusing, anaitwa nani? I saw you abusing Anna Yeko. Anna Yeko has been one of the greatest givers of all times on this platform. I saw you yesterday abusing Anna Yeko. Nikasema ni sawa, nilikuwa ushago, nikasema ni sawa. Onge shida. Malisafi, pesa Anna Yeko ako nayo, utauza mpaka shosho yako mwenye kwa ushago umuuze. Umuuze kabisa. Hautawahi fikia. Ujiuze wewe, hautawahi fikia. Uuze kila mtu kwenye, hautawahi fikia. Live to ni nini man? Live to respect people. Fanush amesaidia watu wengi sana. Wakati Shosho ya Chira was under scrutiny, under threats, under fire on TikTok, Fanush, I remember alisponsor kila kitu kwa Shosho ya Chira. Fanush amesaidia watu kwa platform yangu, sijui kwa platform ya nani. Don't attack people. Nini yo? Don't attack people who are giving back to the society. Narudia tena. Don't attack people who are giving back to the society. Sawa sawa. I'm talking to Malisafi. Malisafi, wacha kutukana watu wanapeana. Wacha kutukana gifters. Malisafi, uchumi iliisha. Uchumi ilikuwa nchi nzima. Tuskys ilikuwa nchi nzima. Nakumatt ilikuwa nchi nzima. Hazikuangi. Those are enterprises. They are called chain stores in English. Ziliisha. Ukwala supermarket was nchi nzima, iliisha. I'm telling you. I'm telling you. Karma will deal with you more than any other person will do. Wacha kutusi hawa wanawake. These are elders. Wewe huna mama, huna baba, uko na madharau. These are other people's parents. Ayeko is an old woman. Margaret Akai is an old woman. Hawa ni watu wanapaswa kuheshimiwa. Not just because hawaja kugift. Mtu akiko-host ukicheza game, a gift mtu mwingine, unatusi huyo gifter. Malisafi, let me tell you. Let me tell you today. Let me tell you today, Malisafi. Let me tell you today. Hapa mbele, karma is following you. And I want to swear, karma is following you. You are going to find a very rough road. Guys, somebody record this one, nitumie after some 3 months. I'm sorry. But I'm sorry kabisa, mi si mganga, mi si mrogi. But after some 3 months, nitumie hii recording. Malisafi is busy abusing gifters. Guys, it takes a lot to gift. It takes a lot to gift or to give back to the society. I knew Anna Yeko through Charity Foundation ya Nyako. I knew Ayeko through foundation ya kina Nyako. I knew Margaret Akai through foundation. Sijui I knew akina Fanus through foundation. Ni watu nimejua through charity. Mimi siteteangi mtu, hata siwajui by the way. Malisafi has never gifted anybody hata 100. Hata 100. Lakini ukisikia akiongelelea mwenye ana gift, Malisafi, nimekuambia ukweli. Okay? I know you are going through financial. I know one of your workers is my friend. Kwanza hujamlipa. Hujalipa, you know how hujamlipa. Hujamlipa miezi 2 saa hii. But I respect that because mi siingiliangi biashara ya mtu. Lakini heshimu gifters. Heshimu hawa watu. Heshimu hawa watu. Sawa sawa. You know who is my friend at your workplace. Hujamlipa, lakini sijai sema kwa kamera, lakini heshimu watu. Sawa, heshimu watu. Heshimu gifters wa TikTok. Let respect be there. You go live, you abuse these women. Sijui you don't kiss their mass, sijui you don't do their what. Malisafi, hawa ni wazazi wa watu. Hawa ni watu wamekushinda na maisha. You know, the saddest thing is that of all the people Malisafi abuses, wameshinda na maisha. In fact, kwenye wamefika Malisafi atafika in his next life. Let us remain Watu unatumia akili. Mtu kama hajakugift, kwani mimi siwekangi official match, sijaiweka match, sijaiweka birthday match, sijawahi kiapata hata lion. Have I died? Mtoto wangu amelala njaa? Vitu zangu za ushago zimekwama? Ha? Zimekwama. Lakini kwa sababu ya tamaa, tamaa iliua nyoka, sijui iliua nini. Tamaa iliua kitu kama kitu kingine ilikufa juu ya tamaa, sijui ni nini, lakini nyinyi mnajua. Sababu ya tamaa, you abuse people, you abuse everybody. Malisafi, respect people. If you don't respect, I'm telling you, karma is following you very soon. And guys, record this. Karma is following Malisafi systematically. Nikiwa ushago jana, nilikuwa nasikia Malisafi akiaddress Fanush. Nikiwa ushago jana, nikakaa chini chini ya miti tu pahali kwa cool. Nikasema Malisafi is not okay. One thing I can assure you, Malisafi is not okay. Either ali run into loans. This is the truth. Mimi nasema. Either the guy might have run into loans somewhere. Okay? Either ali run into some loans somewhere that is pushing him that much. Or alternatively, kuna bolt imetoka kwa akili yake. You don't abuse people just because hawajakugift. It is wrong. It is wrong to go on camera to abuse a woman because hajakugift. You are entitled to a person's money as a who? Who do you gift? Fanusha akiweka match sahi, who do you gift? Ayeko akiweka match sahi, utamgift? Margaret Akai akiweka match sahi, utamgift? But you demand their gifts like hell. Wa mi hii tamaa ya pesa isiwahi nipata. I'm okay guys, mi sinanga gifters. Maisha iko nywe. Vitu zangu ziko nywe, nashukuru Mungu manze. Some of us we have no gifters, we have no anything. Lakini maisha iko nywe. Apart from mwanamke kumisbehave, maisha iko nywe. Sijui kwa nini. Mungu nashukuru sana. Mungu aliye juu mbinguni nakushukuru. Sikudanganyi. Hatuwawekangi birthday match, mimi sijaweka birthday match, sijaweka hata game, sijaweka hata nini, 2 years now on TikTok. Lakini maisha iko nywe. We thank God. Conversation sema hapo thank God. If you are among them, sema Mungu asante. If you are among those people hujaiweka match TikTok, hujawahi omba TikTok, hujawahi ladre TikTok, hujawahi kuwa na tamaa ya pesa TikTok, hujawahi tusi mtu hajakugive, sema thank God. Sema thank God. Because akina Malisafi are dying in depression because of people's money. Dying in depression because of people's money. Malisafi is dying in depression because of people's money. Sema thank God. Kama Mungu amekuinua mikono, ile kidogo kunayo umetosheka, sema asante Mungu. Thank God. Kuna watu with TikTok that are dying in depression because of people's money. Sawa sawa. Kuna watu wana I love there are people who come to TikTok for fun kusikia Collo na address nani azin hawajaisikia hata Collo nipe unga. Ile kidogo kuna imemtosha. That is the best important life you can live. Ile kidogo uko nayo imekutosha. Si ati hatulalangi jangu matukosangi, lakini ile ladhro mroma naweka birthday match leo, kesho na kusi nani, sijui kina Nyakwar tunacheza na Nyakwar game, kidogo kidogo nimetusi gifter, sijui kia ni yango ajani gift na mtusi na block. Ai, ndugu yangu. Kwani how desperate are you? How poor are you? Huh? Malisafi, how desperate are you manze? Ah. How desperate na venye unajifanya business class, I'm telling you. Hizo takataka za Malisafi hazileti pesa. Ukweli ndio usemwe. Zimerebeshwa tu. Ah, mimi naye nasema ukweli, ai. Zile takataka zimerebeshwa tu hapo ati yo business class owner guys, this is a business owned by me. Zimerembeshwa tu. Hazileti pesa. I'm telling you the truth. Hazileti pesa. Get it from me. Zimerembeshwa tu, ni urembo imewekwa hapo na gypsum. Unaweka gypsum kwa biashara ya 200,000 na 2,000 utaipata. That is the difference. That is the pure truth mtu anafaa mwambie. He has invested a lot of money in urembo ya hizo gypsum. Juzi nilisikia akitusi mtu comment section. Ati gypsum yangu inaweza lipia mama yako mahari. Ha? Alisemaje? Ati gypsum yangu inaweza lipia mama yako mahari. You are investing a lot in what is not bringing money. Otherwise, jikakamue ndugu yangu, wacha kutusi gifters. Respect people who have money.
Sawa sawa. Kuombaomba sio shida, lakini kutusi mtu ambaye unaomba ndio shida. Kuombaomba sio shida. Sawa? Kuombaomba is not a problem. Lakini ile unatusi mtu anapeana juu hajakupea. You are entitled to a person's money. Ha? Ati sahi for example, which gift, kama wewe ni gifter comment hapo. Kama wewe ni gifter sema hapo hi. Kama wewe ni gifter na nataka kupeana example. Zofran level 23. Eti Zofran, nimeona Zofran akigift Chicha Lion. Zofran amekuja kwa live yangu hajani gift ati na mtusi. Can you imagine? Can you imagine? Nyare Samia kwa hapa. Ati nimeona akigift Nyakwar Janeko Lion the Kitten. Ako kwa live yangu sasa hajani gift na mtusi. That is a bad behavior. It is a bad behavior. Tosheka na kile ambacho uko nazo. Mungu hawezi kukubariki. Malisafi is forcing blessings. You are forcing blessings. That is very wrong. Kila mtu na wakati wake. Mungu anakubariki kulingana na muda aliyekutengea. Sawa? Malisafi is forcing blessings. My friend, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Some of us tuko hapo unapatana kama mtu kanakuja kanakurushia ka lion ama kanakuweka 10,000 kwa M-Pesa because anaona huyu mtu wote hana tamaa, mimi si right? Lakini ile ya ni gift. Ni gift. Umbwa kuma mako enda kabisa usikuje kwa live yangu. Mtu anashindwa. Ha? Mtu anashindwa. Is this a dead man or a person who is, I don't know what? Ni gift, we ni gift, gift, gift. Mkundi ya babako sikuja pa block delete. What type of life is that? What type of life is that? And let me tell you, nimewatajia biashara zimeisha hii Kenya. Those ones were minting millions per day. Uchumi iliisha, Nakumatt ikaisha, Ukwala ikaisha, Tuskys ikaisha. Sawa sawa. Malisafi, watch out. Nimekwambia kama your son, you are my father's age mate around there. Nimekwambia kama your son. Watch out. Sijakulaani, lakini hii TikTok iko na watu wabaya. If they decide to bring you down, if they decide to bring you down, not even your grandmother can rescue you. Haya. Na nimekuambia, if they decide to bring you down, not even your grandmother can rescue you. Respect people. Umejua kuna kitu inaniuma kama entitlement. Mbona hujani gift? Unakuja kusikiza hujani gift na mkundu yako, delete, confirm. Unakaa pole pole unashindwa, is this man okay? Is this man okay? Is this man okay?
Hello.
Hello?
Ulisahau?
Oh, Jose. Aya, ngoja nikutumie. Ushatoka?
Eh, wako kwa stage.
Aya, sawa sawa sawa. Kuna mtu alikuwa ameniomba hapa. Msichana wake amefunga shule na hana transport. One second. Huyu msichana wake amefunga shule Nyamira High School. Sijui ni Nyamira ama Nyambaga. Sijui what high school. Na sasa hana transport manzi. So mi naelewa wazazi hawananga kuficha uchi huwezi zaa. Let me send him something. 4105. Si mnajua ule jamaa yangu. Nimwekea fare kidogo mtoto afike kwa nyumba. Haya. Sawa. Tumeelewana? Tuwache kuwa watu wenye tamaa. Sisi ndio lazima tusaidiwe. You will die a miserable life. Die, oh my God. Oh God baby. Unaona maisha, for example, let me just say. Unaona maisha kama ile ya Cindy. Ni maisha haiendi pahali. At the end of the day mtu atakufa kama kondoo. Those are the truth that our grandmothers used to tell us. Now those are the truth that we all know, ni venye hatuwezi sema. Maisha kama zile za Cindy ni kifo kikondoo.
Because yeah, nipe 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 nipe, yeah, nipe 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 nipe. Ni kifo kikondoo. Utakufa without even a single thing. Comes easy, goes so fast. Ah. Ni vile tu mtakangi ukweli, lakini guys, pole pole tu. Life is a step by step. Siwezi kuwa niko na 26 years sasa nataka nikuwe na gari, nikuwe na shamba, nikuwe na boma, nikuwe na state house, nikuwe na magorofa, nikuwe na ai, siwezi. Genuinely siwezi. Okay? At this age I know, look at how are you my friend. At this age I know what I'm supposed to have at what step. Sawa? Siwezi kuwa sijui Malisafi anaonaga ni kama sijui time yake ya kukua tajiri imepita ama ni kama ameamuka. I don't know what is happening to him. Life is a process that has to go systematically. Sawa sawa? Systematically. Number two, ukikosa leo huenda utapata kesho. Ukikosa kesho huenda utapata siku inayofuata. Sawa sawa? Being rich has no deadline. Okay? Being rich has no deadline. But when you want to force it the way Malisafi is doing, you are inviting what we call trouble or fuck. Mbona hii kitu inaanguka anguka? Wait guys. Acha niweke saa kwa mfuko na simu kwa mfuko. Okay, you are inviting poverty in your lineage. You know, people like Malisafi ni watu wanaweza ingia Illuminati. I swear before the living God. Ile tamaa Malisafi yako nayo ama Cindy yako nayo hii platform, wakipewa chance ya kuingia Illuminati wataingia. That one now I swear. I know very well. Malisafi na Cindy wakipewa opportunity ya kuingia Illuminati wataingia asubuhi na mapema because of the greed for money. Anaweza ua shosho yake ama uwe mtu yake akuwe na pesa. I know them. The greed in them is so loud, so loud that they can even ua rafiki yao waingie Illuminati. I'm telling you the truth seated here somewhere in Kayole. Ile tamaa wale watu wametuonyesha hii TikTok, the greed level, wanaweza ua mpaka wazazi waingie Illuminati. That is the truth. Hiyo naye nawaambia bure. Kwanza Malisafi. Cheza. It is too much. It is too much. Unatusi mtu juu haja kugive. Unatusi Fanush, unatusi Anna Yeko, unatusi Margaret Akai. Those are women who have given back to the society. Those are people who have lived to be giving back to the society. It takes a person a lot of courage to give back to the society. It takes a lot. Zako zenye unashuka wamama huko unapelekanga wapi? Where do you take money from your saloons? Have you ever held even an unga day? Upeane watu unga. Useme guys, leo nilipata client kwa soap, amenipea 10,000 na wabaia unga. Umewahi? Have you ever tried that? But you are here 24/7 kukashifu wale wanapeana kwa society, kuanza kutusi wenye wanapeana. Unafaa kupigwa makofi ya matako. You are abusing people are giving back to the society just because you bought a loan on vehicle. When I bought this car of mine, I heard you abusing me. Oh, Collo umebuy gari ya 500,000, sijui 700,000, sijui kadudu, sijui what. Nikasema, oh, unafikiria mimi ni mjinga? Huh? Si ati siwezi pata 30,000 per month. Si ati siwezi pata 30,000 per month ya kulipa loan. But why? Why am I going to subject myself to something because of a number plate? Ndio nipewe KDW. Huh? Ndio nipewe KDW. Nianze kulipa 30,000 or 100,000 per month kama ile ya Cindy. At the end of few years you are bankrupt. Uko na gari haijakuletea pesa, imelala kwa parking. Hiyo 2 million ungenunua shamba ingine ama uinvest somewhere. Siku hizi kuna shares and debentures, you what? Hai, mi sijui mimi ndio maskini ni kuna You know, ile mateso nimepitia hainiruhusingi nifanye vitu zingine. Okay? Because right now 3 million 100,000 per month for 2 million. Okay, it's a lot of money. The truth they don't want to listen to. Umenunua gari loan, unalipa 100,000 kila mwezi, gari iko kwa gate. Niko na area, huwezi niambia chochote, niko na area. At the end of 2 years, 3 years, Umelipa 3 million or 4 million. Then alafu gari imeleta 0%. Then Kikuyu is always the best. Huyu anataka kuvunja gate ya wenyewe. Kikuyu will live to think. They will live to think. Welcome back. Thank you so much. I was in Ushago. Kikuyu will live to think. Mkikuyu mgani? Ati achukue gari 100,000 per month aweke kwa gate, ilalange hapo, itishe service, itishe fuel. But anyway, it is what it is. Malisafi, that is it. It is what you do with this information that matter. I know you're going through a lot. You know, one of your employees is my friend. So zingine siwezi sema kwa kamera juu ya heshima. Okay? One of your employees is my friend and she's been telling me a lot of things, manze. Tamaa. No, tamaa na mdomo yako venye natusi watu TikTok. Hawezi endelea ndugu yangu. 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 Nilikuwa nimehang. Somebody was calling me. Masida, unajua mimi ni mtu wa Masida bwana. Tumeelewana guys? Natumia bando za Airtel hapana, niko nje. Wewe ni kwenye niko? Ha? Huku sasa niko wapi? Nitatoa wifi wapi? Usinibo. Usinibo. Kulo ya morning. No, let Baba rest in peace. I don't talk about politics. I don't discuss politics, but let Raila rest in peace. Hiyo ndio naweza sema. Okay, I don't do politics. I'm not a politician. I've never been interested. All I can say, let Baba rest in peace. Hivyo tu, hakuna kitu kingine. Sawa, hakuna kitu kingine. I don't do politics. I don't discuss who is the next kingpin, who is the next takataka chia tarita. Hata babangu akiwa president hawezi nisaidia. We still die poor if you are poor. If you don't, kama hujitumi, hata babaka kuwa MCA utakufa maskini. So whether your own father becomes a president and you are not working hard, you will die poor. So hizo hazinihusingi who is the president, who is not. Okay? Maisha is all about what you do for yourself, not what others do for you. So that is why I don't do politics. I don't discuss politics. I don't engage in any political engagement whatsoever. But I went just to bury my president Raila Amolo Odinga. Okay? Yeah. Kama hujitumi, hata babako akuwe president, uta nini? Utakufa maskini. Yeah. Mtoto wako kwa nyumba. Ako na mfanyakazi kwa nyumba. Okay? So I pray for I manifest for a good life to my followers. Dan manze, Mungu akubariki sana Dan. Asante sana. So those are people who come through when I had nothing and still coming through when I still have something. Okay? Mungu akubariki sana. To my people, naweza anza unga very soon. Ile na save save kidogo bado, ile yenye nafanya uwizi hapa na pale. I'm trying to see, pia niko na mtoto sasa hivi, mnajua niko na mtoto, I'm a single parent. Okay? I'm trying to do a lot. Shida pia ziko pale, wazazi wako pia are old age, opportunistic diseases left, right and center. You know guys, not because we don't go live on camera telling you what we're going through, it means we're going through nothing. Uwinje maber. Not because we don't tell what we're going through on camera means we are better. We are not better. We are not better off. You are perhaps better than us. Ni ile tu tumezoea matin matin kama.
Okay? Ile kidogo tu ni yetu, tunashukuru. Kama iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. But not because we don't go on camera to cry that my mother is sick at home means that they are not sick. Those are old parents, they have opportunistic diseases left, right and center. Kidogo leo kolo niko sawa, usiku saa 6 usiku sipumui, sipumui, sipumui. Kesho asubuhi niko sawa, nacheka. That is comes with old age. So I'm always used to it. Naweza ongea na mamangu saa hii aniambie venye ako sawa. By the next saa 7 kamili mchana hata apumui. Hata apumui. Na sisi hizi ni mashetani gani? So I understand, the doctor told me it is an old age. It comes with such opportunistic diseases. Mnaongea mama uriti ni maber good night. Saa 6 kamili sipumui. I have to get an ambulance from Sega. Bio kwenda my. So see, not because you don't come on camera with such things means we are good. We are not good. Sawa. Watema tema. Emna ni ile kidogo tunashukuru Mungu. Tuko nayo sawa, hatuna sawa. We don't go, niko na match, niko na official match, niko na birthday match. Ya, kwani mimi nyinyi mlinizaa? Ah. Mimi nimelelewa na shida, sitaki kuwekelea mtu shida zangu. Kama niko nayo ni sawa, kama sina ni sawa. Kama umenipea na shukuru, kama hujanipea pia na shukuru. Kama umepea mwingine na shukuru. The moment you give somebody, since you give me. Okay? Yeah. Si kwa hivyo. Yeah. Otherwise, TikTok inasema aje hapo nje? Huh? And by the way, check on Geoffrey. Geoffrey is my friend, but Geoffrey is seemingly not okay. Siko baya. Unajua mimi nasemangu kweli, heri kusema kuliko kutosema. Geoffrey Nyambaga. Check on Geoffrey Nyambaga. Tangu serikali ya Germany ifungie Geoffrey kutosafiri nchi nyingine, Geoffrey has become bitter. Geoffrey has become so fragile, so agile, so agitated. I don't know. Check on Geoffrey. Sawa, check on Geoffrey. Geoffrey, check on Geoffrey. Sawa, naomba tu check on Geoffrey. Tangu serikali ya Germany ifungie Geoffrey kutosafiri, no Geoffrey ni kama Big Daddy. Big Daddy hawezi enda pale popote kama sio kwake na maybe kwa club. Okay? Check on those people. Brian Wamili also. Brian Wamili TikTokers walimpromise dunia mzima, wakadeliver kijiji. Huh? TikTokers promised Brian Wamili dunia mzima wakadeliver kijiji. So Brian Wamili also is going, okay? He's going through something. Check on them. Check on your colleagues. Kama uko na 100 mtumie. Okay? Yeah. Maisha ni hivyo, tusaidianeni, hakuna otherwise. Serikali sasa imetulambisha mkundu, tunalamba polepole, hakuna otherwise. So tusaidianeni. Kama unaweza kuona 100 saidia mtu, kama huna pia shukuru. Utamsaidia siku uko nayo. It is not a competition. Si lazima umpe, lakini kama uko nayo mpe. Sawa. Na don't expect back. Don't expect back. Hivyo tu. Usifanyie mtu mazuri atakufanyia nani? Atakukunia kwa kichwa ustuke. Huh? Otherwise game ya Malisafi na Nyakwar Janeko tells you that TikTok pia imeisha in gifting wise. You only gift your friend, full stop. You only gift who is gifting or you only gift those you love. So gifting za zile 1 million coins, 2 million coins, 3 million coins hakuna. Hata muitie alale kwa nyoka, alale na nyoka kwa kitanda moja, saa hii hakuna. Labda Mwiti ndiye amebaki hiyo top. The only person remaining now is Prince Mwiti that we can count gamer wa Kenya. Otherwise the rest are just tap tap for a living. Kama hakuna mtu alifika hata 500,000 coins, hata 400,000 coins, it tells you that TikTok gifting is as good as dead because na ni wao ndio waliharibu. Wao ndio waliharibu. Hakuna watu wengine. Ni wao ndio waliharibu stories za waganga. TikTok used to be good. Lakini waliharibu na vitu mbili. One ni stories za waganga. Two ni ati the same same people they wana gift wangu day in day out. Nawaambia nikiwa sina gift hata mkiniroga ana anything. Mimi nayo niko na tu mkono tupu na along lilo. Okay? Along lilo. Yeah, sina anything. Ni wao ndio waliharibu. Ni wao ndio waliharibu. This the same same wanalea sasa TikTok hakuna mboka. Hakuna mboka. Hakuna mboka. Nyinyi ndio mliharibu mboka. When people used to gift wholeheartedly, you started going to waganga. Do you gifted more and more and more? Walichoka. Hey. Ndio kio maga. Walichoka. And then you want to show them you are living better than them. Ah, niko na gari huwezi nunua. Nasikia kitu inaitwa mansion, sijui ni nini, but nasikia the word mansion. Niko na mansion. Hey. Sasa I have a friend of mine whose father has 74 apartments in Nairobi. Sasa ule anaweza sema nini? Babake kuna 74 apartments in Nairobi. Nasikia niko na mason. Niko na mason. Nashindwa sasa ule atasema nini? Akona kijiji ama? Huh? The thing is this. Mliharibu gifting nyinyi kwa nyinyi. Nyinyi kwa nyinyi mliharibu gifting. You started going to waganga kila siku Mombasa, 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 Mombasa. Ay! Kila siku Mombasa, Mombasa. And let me tell you, mtu alisema, kuna mhenga alisema kwamba alisemaje? Kwani mimi hata sikuwa akisema, lakini najua kitu alisema. Whatever comes easy, yani otimrenadi. Sleeps easy, sijui what. Then mwingine akasema ni kihusishwacho kiusiwa si kwa kihusishwacho na uchawi hakidumu, sijui what. I don't know, mi hata wahenga sikuwa wakisema hizo vitu. Sawa, sikuwa. Lakini kitu kama hiyo ni venye sikusikia vizuri. Okay? But hawa ndio waliharibu gifting ya TikTok. TikTok used to be mwah. Unakaa hivi mtu amekurushia lion. Saa hii mtu anaogopa juu anaweza fikiria umemroga. Yeah. Yeah. Saa hii labda uende uoge na maji chafu kama Cindy. Anajua birthday inakuja. Saa hii ameshapanga list Queen Mom, Amy America, sijui nani wameshapangwa kwa list, wamepelekwa kwa waganga. That is the truth. That is the truth. Kuna watu washapangwa kwa list wapelekwa kwa waganga saa hii. Amy America kwa mganga. Anataka giftiwa atume 100,000. Queen Mom ako kwa mganga saa hii. That is the truth. Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio ukweli. Washapangwa kwa list, wako kwa waganga. Wanangoja siku ya birthday. Sasa ufanye vivi niandikie, uko na picha yao? Nitumie picha yao kama uko nayo pia, picha yao na jina, picha na jina, picha na jina, ayaweka hapa. Hii nitaombea for 7 days. Wewe enda pale kwa maji, enda uoge, alafu ile maji ukitoka kwa maji hivi usikauke hapo, panguza na hii kitambaa, uniletee hiyo kitambaa hapa. Wewe. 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 Wewe, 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 I'm telling you. Wanasema uko na wivu. That is what they say when you say the truth. Sai Queen Mom ako kwa mganga wa Cindy, ashapeleka majina. That is the truth, the painful truth. Ashapeleka majina kwa waganga. That is why unaona Cindy ya kushago na birthday yake sijui ni when. Ni kesho ama ni when? Akushago because ameshapeleka majina. I know how these things work bwana. Mimi nimelelewa ushago. Wanakuambia leta picha na nini? Picha na nini? Picha na jina. Bas, enda fanya hivi na hivi migadho, leta kuku ya black, kuku yenye hapa singo haina manywele, fanya hivi na hivi na hivi. Hii kuku enda uchinje kule kwa nyumba yako, uite mtu mmoja. I was telling Don the King. Wewe kwenda kula kwa Cindy ulifanya makosa kubwa sana. Uliza Cindy, siku kula kwake when I went there. When alinipikia mguu za kuku. I know because nimelelewa ushago where bana, I come from Nyanza region. Sawa. I am a Luo, I know what I'm telling you. Through experience. I come from Nyanza region. 19 years I lived home. 5 years nimekuwa Nairobi, sasa niko na miaka 5 Nairobi. I'm exactly 5 years old this year in Nairobi. Nimeishi ushago. I know how these things are practiced in the village. Cheza bwana. Unaona mtu shida, huyu mtu kwani shida yake ni nini? Alafu wanakwanga wamefungwa, hawaoni watu wengine. Wamefungwa, hawawezi ona watu, wanaona tu Cindy, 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 Cindy. Hawaoni hata mtu anaomba 100 kwa comment section. Hawaombi hata mtu anaomba unga ya 30 bob kwa comment section. Hawaoni mpaka wanapeana account zao. Inakwanga imefungwa. Mi bana ne bwana ne. Ne bwana. Hiyo ni mabe. Wanakwanga wamefungwa macho. Hawawezi ona live ingine. Umeona Queen Mom kwa live gani? Ha? Umeona Queen Mom kwa live gani? Ha? Nauliza tu. Umeona Queen Mom kwa live gani TikTok? Wakwanga wamefungwa. Huyu mtu ndio wanaona tu. Cindy akichukua tu simu yake. Cindy simu yake, that is how it is done.
Nimekaa huko ushago miaka 19, nimekaa Nairobi miaka 5. Sawa? Yeah. I know what I'm telling you. Miaka 2 nilikuwa nalelewa, I mean. Okay? So this TikTok, a lot of things you cannot understand. But when you tell people, wivu gani? Mimi nimewahi weka birthday match. Huh? I'm 26 years old today. I'm turning 27 years old on the 22nd of February, the year 2026. Sijaiweka birthday match. Sijaiweka official match. Sijaiweka kiango. Sijai hata sijui kama mtu anaweka birthday match aje. So, but what is there is, be very careful. Sahi TikTok kila kitu inahusishwa na uganga. Sawa? Najua ni hivyo, lazima ni mimi, I don't care. But kila kitu inahusishwa na uganga. Wewe uko hapo? Wacha niwaambie example. Let me give an example of my friend. Jana nilibeba mtu nikienda Kisumu. Let me give an example. So umejua mimi naye na kiherehere nikaanza kuhoji mtu huyu mtu. Kaanza kuniambia Collo, maisha yangu haijakuwa vizuri. Nikamuuliza ni nini? Juu hata mimi napitia shida. Shida gani hiyo yenye inafanya ukonde hivi? Nilipata mzungu na rafiki yangu akanidanganya niende kwa mganga. Nikamuuliza alafu juu sasa niko eager kuno mzungu na mganga, ha? Niambia niende nifunge huyu mtu. Mtu alikuwa anatumia pesa 80,000, 90,000 per week. Collo, I used to live well, nilikuwa nimerentiwa 3 bedroom. Mzungu alikuwa ananipenda, nikamuuliza alafu juu nataka harakisha nisikie what happened. Venye nilienda kwa mganga kidogo kidogo tukaanza kukosana na huyu mtu. Tunakosana tu. Ananiongelesha. Saa zingine sijisikii kumuongelesha. All of a sudden tu. Nikamwambia, oh, ulienda kwa mganga? Ndio nini ifanyike? Ati ndio nimfunge. You know kufunga mtu? Okay, you know kufunga mtu, right? Kufunga mtu ni ile yenye wamama wanafanya hapa nje. Kuna TikToker wenye hapa amefunga. Hey, wacha ninyamaze. Unafunga mtu, unafunga bwana. Anakuwa zizi, zuzu, zizi. Zizi, sijui what. So unafunga bwana, wewe uongei, yeye anakusikiza tu. Zuzu, ya zuzu. Sijui ni nini hiyo, lakini unakuwa hiyo kitu. Unakuwa hiyo kitu. Okay? That word means that man, that word means mtu hawezi kuacha. Yaani sijui inakuanga, I don't know how the waganga do this thing. Mimi umejua nashindangwa tu. I don't know how they manage to manipulate somebody's brain to an extent hawezi kukusikia, sijui hawezi kukusikia ama hawezi kukuacha. Sijui nini inaendelea. Jambo sana, sijui nini inafanyikanga. Okay? Sasa akaniambia walienda huyu mtu akapeleka picha yake akifanya. Sasa unajua mimi namhoji lakini ajui mimi ni mikora. Guys, I felt so bad. This lady told me walikosana huyo mzungu akahama 3 bedroom. Sasa anakaa bed city ya 4500 picha jiru huko choka huko. Sasa nikamwambia wa tutafanya aje? Hiyo sasa anapanga kuhama kurudi ushago. Nikamwambia, nilimwambia tu kitu moja tu. The moment umehusisha waganga na chochote chako, hicho kitu hakitaenda sawa. Hivyo sijui, I don't know what I meant. I told her, anytime umehusisha uganga kwa chochote unachokifanya, it will not go well. It will not go well. Huyu mtu anaomba Mungu akuwe na wewe, mganga anamroga umfungie. It will not go well. Sawa sawa, it will not go well. Sawa. So that is my take, and thank you so much for listening. To whom it may concern, the message is home. To whom it may not concern, shauri yako, mimi sikujui.
I'm back in Nairobi, okay? So tunaweza kuwa live kidogo pale kwa kijikoni yangu tukipika matokotanio. You know, sisi ni watu tunakula what we have. Kama leo naenda kula nilichuna nini mrenda ushago. Gunia moja niko nayo pale. Naenda kuchemsha mushroom. Niko na mushroom. Nilichuna mushroom. Unajua mushroom? Ile yenye kuna kifuniko kubwa na mguu konda. Huh? Kifuniko kubwa na miguu konda. Sawa? Niko na mushroom pale nilichuna naenda kukula. Tunashukuru Mungu mazee, okay? Life has to continue regardless of the situations. Life has to continue. Nilipata mtoto wangu ako sawa, nashukuru Mungu. Wale walinipigia simu, okay? I have very good friends of mine. Kole ni aje umepotea online? Naomba bwana, hapana bwana, ninaenda kushughulikia sehemu zingine huko za nyumbani pia. Nashukuru sana. Nikujie mushroom, mushroom gani? Ha? Nitafute mushroom kwa kichaka alafu kujie kukule mushroom yangu. Kuna mushroom ule nini hapa? Ule wa Kiswahili. Kupito ni kusema nini? How do you call it kuplant in Kiswahili? Ulelea hapa. Ha? Hebu mnitumie maana gani? Wa? Ama niende kwa ile maji chafu. Ile maji chafu ni river gani? Ha? Which river is that? I want to go to that river. Hebu mnitumie maana gani? Nani kuna well? Wa itabidi niende nioge. Ile maji chafu naweza pata wapi? River Jordan kuna maji chafu kule, River Nile, River Yala. Ha? Pigia Nyako akuonyeshe akuonyeshe buibui. Buibui za Nyako ziko na laana kama ziko work. Kama ziko work, Nyako kwanza li waste pesa mingi kuja kwa maganga Kenya. Nyako we na we pia, we ni danda head. We ni danda. Kama kuna mtu danda nimejua hii TikTok ni Nyako. Hey! Nyako ulikuwa unaharibu pesa mingi kuja kujificha Kenya ati ndio ukujie nyota. Kumbe ulikuja kuzima nyota kwa main switch. Na? Nyako ulikuja Kenya ukazima nyota kwa main switch. Foundation I work. Gifting I work. Chochote I work. Hey, ngamanade. Ewoi gimichamo we mari gimodong kirkigen. Ewoi gimichamo we mari gimodong kirkigen. Joey! Joey! I told you, anything imehusishwa na uganga does not work. Take it from me. Haikuwork, ya Nyako haikuwork. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Nyako momina kinyi to chuo luoro. Osiepa maja jamani to jojuogi olalgo. Athieno many min TikTok to jogi otero. Athieno majarapogi to jogi okawo. Ha? Guys, hivi yangu imezima. Iko 5%, so ikizima we shall continue from there. Sawa. Huh? Guys, I am mourning Nyako when she's still alive. Anaitwanga Athieno. Sawa, Athieno nyar Germany. Athieno manyar Germany to jojuogi olalgo. Athieno majaratiro to jojuogi ochamo. Nyako mosiep TikTok to jogi okawo. Athieno majaratiro to jojuogi olalgo. Ha? Waganga wametoroka na yeye. Umejua kiendacho kwa mganga kiendagi sawa. I told you. Nyako hawezi kuja Kenya. Nyako Kenya wani aje? Nyako hawezi kuja Kenya kwa buibui ajifiche. Okay? Alafu mambo ziende sawa. Hazitaenda sawa. Joey! Hazitaenda sawa. Hawezi kuja Kenya kujificha hivi chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji, ding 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 ding. Alafu mambo iende sawa. Haiwezi enda sawa. Haiwezi enda sawa. Ha? Anything imehusishwa na uganga iendangi sawa. She wasted a lot of money coming to Kenya. Aliwacha tu anakaa Somali women, okay? Aliwacha tu macho peke yake. Anakuja kujificha hapa. Kazi imemuishia, gifters wamemtoroka, Nigerian wamemkataa. Saa hii kitu yeye anapanga ni manguo kwa wardrobe na vyombo kwa kitchen. Foundation imefail.
Atieno mamina kinyi to ji oluoro. Nyako mamin TikTok jojuogi olalgo. Atieno majandere to jogi ochamo. Atieno majajaman to jogi olalgo. Jowi! Jowi! Mimi sahi I want to start mourning people one by one. Ukienda kwa mganga naanza kukumon one by one, sikudanganyi. Because I know one thing. I know one thing. Anytime umeenda kwa mganga kuna vitu zako hazitawahi enda sawa. Anytime umeenda kwa mganga, Nyako aliwacha kazi, foundation kaput, Nigerian kaput, talk tap kaput. I'm telling you. And this waganga will teach, will punish you more than any person will punish you. Mark my words. Hao waganga watawapunish kuliko venye watu watawapunish. Mark my words. Sasa hizi inapanga tu huko manguo. Guys, nataka kuarrange my skirts, my bras, my tops, my bikers, my pajamas. I want to arrange my bui bui. Huh? I want to arrange my kitchen. I want to arrange my ocean. I want to arrange my... Hey, cheza na waganga bwana. Cheza na waganga. Cheza na waganga. Mkiambiwa mtakai kusikia. Saa hii amebaki kupanga tu manguo. Hakuna kitu kingine atapanga. Waganga wasaidiangi mtu. Waganga na waganguzi hawajai saidia mtu. Hakuna mtu mganga amewahi gangua akakuwa mtu wa maana. Hakuna. Focus kwa Mungu. Omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu. Pray, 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 pray. Shortcuts are dangerous. Whatever comes easy goes easy. If you don't work hard, no matter how many witchcraft you visit, no matter how many waganga umetembelea, mambo yako haitaenda sawa. Utakuwa jamani unateseka kuliko mtu wako Kenya. Pray, pray, pray. Kama uombi, utakuwa, you will be used as an example of people who used to have money. Simu yangu imezima. Ikizima mtulie kidogo mpaka niifungue, sawa? Sijaona charge system yangu iko wapi hapa. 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 Ukweli kusaidia mtu, let me show you the money I sent to your mother. Niandike tu jina mama yako hapo nikuonyeshe. Ustuke. Ndio ujue nisaidie watu kwa kamera mimi. I don't come here hey. Umepata? Ha? Say my name baby. Ah ah. Kidogo kidogo naika simu kando najifanya kama sikusaidia. Juu hata mimi nasaidia wangu na wenye wanasaidia hawatangazangi. Hata mimi nasaidia wangu na wenye wananisaidianga hawatangazagi. Wa ni maisha gani naishi? Wana wenzangu wa kumjengo, mimi niko hapa na udaku. Wa what will my son eat in the future? Huh? What will my son eat in the future? Sala ale. Ah, nitauza gari ya niambaye chakula. Yeah. You save. Save na nini? Ha? Save na nini? Ha? Ni pariso litagiwe. Enda huko kwa kanisa ya Kanyari. Enda huko upate ni Pastors Kawira. Atakuchagia ni pastors ama ni pastors? Atakuchagia. Yeah, sawa guys, so nawapenda sana. Tutaendelea, sawa? Tutaendelea one time. Ai, pole, mimi sipigangi siasa. Two term. Sawa, mimi ni wa two term saa hii. Hata sipigangi kura saa two term gani? Mimi ni whichever term that comes I'm okay. Kama ni two term itakuja nashukuru. Kama ni one term nashukuru. Otherwise nawapenda sana, sawa? Yeah.
Nigawie maisha yako. Maisha gani? We, utaombaomba my friend. King Master amenikosa. Anasema aje? Akiwoi. Niko 1%. Simu ikizima ni hivyo, sawa? Simu ikizima ni hivyo. Nataka kumchokoza alafu nifunge live. Tulia, tulia, tulia. Simu ikizima ni hivyo guys. Asanteni sana, sawa? Ya, asanteni sana kwa kukua hapa. Si lazima mni gift. Sawa, si lazima mni gift. Wana wadak magatu uonge lakini kuro watema tema. Okay? Ya. Ni sasa nitafanya nini? Nitumie punch. Hiyo ni nini? Na by the way, kwani mlisahau Young Blood Kamotho aki TikTok ya wao kitrendingi. Young Blood Kamotho alikuwa anafungua live kuna watu 10,000 watching. Sasa kuna watu 70, 80, 30, 20. Eh, yawa. Chai ya TikTok inafanyanga mtu afikirie aone kama ni Deputy Jesus. Wow. Sisi watu wa chai ndio tunabakingi relevant whether we want or not. Sisi we mind your business for a living. Wana wa dark ma we teko tunachambwa tunafanyiwa nini utiku. Ati mimi siku hizi sitaki drama za TikTok, utakaa na 30 viewers. Wacha nikojoe nirudi. Wa? Nibaie lunch. Umeacha mtoto wapi? Akona mfanyakazi kwa nyumba. I have a nani. Nibaie lunch. Wewe umenibaia? Ha? Umenibaia? Jana ulikula wapi? Enda kule kwenye ulikula jana. So, go eat where you ate yesterday. Yeah. Enda ukule kwenye ulikula jana. Juu sasa. Sasa ni mimi nitafanya nini? Ha? Usidinye nani? Kuna heshima. Okay? Yeah. She's somebody's wife and she has a kid. Ndio maana nilimwambia akuje na mtoto wake, but anakuja 7 anatoka 7. So shughuli zangu zote za mchana nafanya mpaka 7 p.m. narudi kulea kijana yangu. I have to sema I was not bonding with my wife, so I want to have to bond with my son. Yeah, lazima nimulishe. Asikuje kwa kamera aseme tio sikuwa nalishwa. Hiyo ndio nikubaki na yeye. Wadonginyo sai. Yeah. Osiepa maja Migori to chuo luoro. Sawa. Yeah. So have a good day guys. Simu ni kuzima lazima 1%. Kwani zimi? Au simi? Wa? Kwani Samsung ili improve kwa battery? Samsung ili improve kwa battery. Ha? Jura yashindwa. Yashindwa. Ha? Samsung ili improve kwa battery. Ah. I see me? Ziet. Wa? Anyway, Kolo umekuwa wapi? Nimekuwa ushago. Nilienda kuangalia bwana majusa wenye wako huko wako aje, you know. A man do not forget where he came from. Yeah. Ngoja nikutumie lion. Natoa wapi? Natoa lion kule. Natoa lion kule bwana. Mimi naomba omba hapa hata sijui kama mtu na kuna mtu akona hata ya hata sijui hata maana ndio sijaona. Hii ni sawa tu. We try another day regardless. Yeah. We try another day. Yeah. Osiepa maja Migori to chuo luoro. We try another day. Jua atafanya nini? What shall we do? What shall we do? What shall we do? Acha niweke oda nyama. Niweke oda nyama, si ndio? Simu ikizima, bye guys. I love you so much. Mwah, in case izime, sawa? Nataka kwenda kula nyama choma. Look at who has miscalled me. Hey, hii lazima niwaonyeshe. Hebu nini mtu amenipigia miss call? Don't focus on other call log. Call log zingine ni unknown numbers. Look at who has just give me a missed call. Anataka kunipea update ya madhe. 11:26, okay? Yeah. My dad has just called me at 11:26. Gari imeoshwa imeng'ara, nataka kuenda sasa. Na kuweka mat naenda. My dad has just called me. No. Oh, how will I tell these people that are begging for help that I need that help? How will I tell these people that nahitaji hiyo usaidizi kuliko vyenyewe mnahitaji? Ni buy toolbox. Hey, kwani ni gari yangu natengeneza? Ha? Ni gari yangu natengeneza ama? How will I Nimetumia money gun. Asante sana kama mtu ametumia money gun. Thank you. God bless you.
How will I tell these people that I need more help than you do? Huh? Mchango loading. I rebuke the spirit of kunichangia TikTok in Jesus name. Maneno ya kuchangiwa na mtu atashinda amekukumbusha nilikuchangia, nilikuchangia, Mungu kataza. Maneno ya kuombaomba katika jina la Yesu kataza. Mungu saidia hii maneno ya kuombaomba ati yo Collo tulikuchangia bila sisi hatungeishi, kataza. Ati bila sisi haungekuwa, bila wewe haungepumua, bila sisi haungekula, bila sisi haungevaa. Ya. Wa? Hey. Hey. Usije umekumbusha tulichangia mamako. Tulichangia babako. Heri nikae. Sawa? Ya. What? Tiriswa. The word, guys, nothing pains us the word bila sisi. Ni baadhi yenu ndio mnajua. Hakuna kiumacho kuliko ati bila sisi. Bila sisi, bila sisi brigade. Mnawajua? Bila sisi. Osiepa maja Migori to chuoluoro. Ah? Wewe. Wewe. Ah, unajipea nguvu bibi alinyonga ya kuma ni yake. Mimi sasa kitu mtu anafanya na kuma yake naingiliana aje? Ha? Kitu mtu alifanya na kuma yake mimi naingia aje? Wewe ni kwa umeguo. Sawa. Joey. Sawa guys, so na ni kujikupia moyo. Embakasi Central Constituency Office iko located wapi? Google. Google uko TikTok na uwezi Google. Ha? Hawezi Google. I need followers. Enda kwa Boychild kwa live. Yeah. So guys, so I'm back in the city. Mambo ni mengi. Me, I'll be laughing for a living oh. Okay? Yeah. Hey, aki nimekamiss. Nimekumiss, you know yourself anyway. Hey, hii ndio baya sasa kuonyeshwa. Eh? Usiepa maja Migori to chuoluoro. Eh? Sawa. Kwani simu izime? Ndio nashindwa. Samsung Samsung, I love Samsung. Remember ni battery iko strong iko 1%. Lakini nimeweka energy saving. Sawa. Yeah. Ndio umenimiss, ndio wewe siwezi kumiss. So guys, anataka niende kule. Sijakula tangu asubuhi. Nilifika asubuhi. I want to go and eat 8:10. Then nataka kuweka mat huku kwanza, nipanguze gari vizuri, niweke dashboard polish. Bas. Woo, Collo pikipiki gani? Ha? Nikubaie pikipiki ikuue Thika Road useme nimekutoa Illuminati. Siwezi jaribu. Kuna vitu siwezi buyia binadamu sahi. One is a motorcycle. Nikuue useme nimekutoa kafara. Ha? Mi Collo mimi. Siwezi. Siwezi. Siwezi, labda nikubaie nini? Nikubaie baiskeli. Pikipiki kuue Thika Road waseme nimekutoa kafara. No, by the way, wine cabinet yangu iliwekwa. Hey, iliwekwa. Hey, it is not. Iliwekwa. Hey, it is not. Iliwekwa. Hey, it is.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.